Watu wawe na hofu ya Mungu, watu wawe na hofu ya Mungu. Maana kuna wengine wanamwogopa, hofu ya Mungu haipo. Kwa hiyo kumwogopa Mungu na hofu ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tuombe watu wawe na hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu mtu huwa anatembea nayo. Na hofu ya Mungu inakuwepo sio kwa sababu ya kitu fulani, hapana. Na mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu wakati wote anakuwa katika ufahamu ya kwamba jamani, Mungu yupo, na hawezi kufichama kwa sababu watu hawamuoni, hapana. Yaani hafanyi sio kwa sababu mchungaji yupo au Wakristo wengine wapo, kwa sababu anajua kuna Mungu anayeona na anaweza kufanya chochote kama mapenzi yake yalivyo. Kwa hiyo anaweza kaadhibu au anaweza kupongeza. Kwa hiyo tuombe watu wawe na hofu ya Mungu. Sasa hapa tunazungumza watu wa Mungu, lakini bado unapozungumza hofu ya Mungu, hata mtu asiyesali hii lazima awe nayo kabla hajafika mahali popote, ajue kwamba kuna hofu kwamba kuna Mungu aishie. Kuna ombi lingine ambalo lipo, kuomba kwa ibada zote zinazoendelea katika kanisa. Sasa hizi ni kwa mujibu wa ibada za kanisa la BSEF ambapo tuko mahali hapa. Kwa tutakuwa na hayo maombi mawili tunayohitaji kuombea. Watu wawe na hofu ya Mungu, lakini kuombea ibada zinazoendelea katika kanisa la BSEF. Kwa hiyo naomba omba kwa upana kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza na atakavyokusemesha uweze kuifanya hiyo kazi. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Mungu wa mbinguni kwa neema ambayo umetupatia tuweze kufanya maombi haya hata mchana huu leo.
Baba uliye mwaminifu na wa haki, tunakuja mbele zako mtakatifu. Jehova ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ulituumba, wewe unatujua, unaijua mioyo yetu, unayajua mawazo yetu, unazijua njia zetu, mwaminifu.
Ninamsogeza kila mmoja aliyeko mahali hapa, aliyehudhuria ibada hii ya leo, ya kwamba moyo wake, maisha yake yakawe na hofu kwa habari ya Mungu wa mbinguni.
Bali Bwana, tujalie hekima, tujalie hekima, tujalie upendo, tujalie jua, tujalie maarifa.
Ndani yake kukajae hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ndani yake, ili anapowaza, anapofikiri, anaponia, anapotarajia kutenda jambo fulani, hofu yako ikatawale ndani ya moyo wake, ikatawale katika maisha yake.
Jehova, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, hitaji wewe, tunakuhitaji wewe. Tujulishe njia zako, tujulishe wokovu wako, tujulishe neno lako, tujulishe neno lako, tujulishe njia zako, tujulishe tujulishe njia zako.
Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, ninakusihi Mfalme Mungu wa mbinguni, unayetufungua ufahamu, unayetufungua uelewa, tusaidie Bwana wa majeshi, tukuogope wewe, tukuhofu wewe, tujue kwamba Mungu wa mbinguni upo, tujue kwamba Mungu wa mbinguni unatenda.
Tunakataa kila njia za uharibifu, tunakataa kila njia za uharibifu, bali Bwana tukatembee katika njia, bali Jehova tukatembee katika njia yako.
Tusaidie Bwana wa majeshi, tusaidie Bwana wa majeshi, tuweze kukua katika hofu hii, tuweze kukomaa katika hofu hii, tuweze kukuhofu wewe Mungu, Mungu usiyedanganyika, Mungu usiyedanganyika, Mungu ambaye hakuna mahali ambapo haufiki, Mungu ambaye hakuna mahali ambapo naweza kujificha.
Achilia Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kutembea katika njia yako, akatuwezeshe kutembea katika utakatifu, akatuwezeshe kutembea katika njia ya utakatifu. Roho wako Mtakatifu mwachilie ndani yetu, mwachilie ndani yetu, maana yeye atatufundisha, maana yeye atatufunza, maana yeye atatuonya, maana yeye atatuonyesha njia ya kweli.
Chini ya maji unaona, kwenye giza unaona, ndani ya chumba cha siri unaona, kile ninachowaza unajua.
Roho wako Mtakatifu ajae ndani yetu, asinyamaze ndani yetu, azungumze nasi, azungumze nasi, atufundishe njia zako, atufundishe njia zako, atufundishe neno lako, atufundishe wokovu wako.
Ninaomba Mungu wa mbinguni nikuogope wewe, nikuhofu wewe. Ninapotenda, ninapowaza, ninapotembea, nitambue ya kwamba kuna Mungu anayeona, kuna Mungu anayejua hata lile ambalo limefanyika kwenye siri. Niwe na hofu ya kwamba Mungu unajua hata lile lililotandika kwenye giza.
Roho wako Mtakatifu mwachilie kati yetu, mwachilie kati yetu, mwachilie kati yetu, mwachilie ndani yetu, mwachilie ndani yetu, mwachilie ndani yetu, akatufundishe neno lako
Niwe na hofu ya kwamba Mungu umejua, ya kwamba Mungu umejua, ya kwamba Mungu umeona hata lile ambalo ndugu na jamaa na marafiki hawajui, majirani hawajui, wazazi hawajui, mume hajui, mke hajui, lakini nifike mahali kwenye ufahamu ya kwamba Mungu unajua kwa habari ya hilo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu unajua kwa habari ya hilo.
Baba, tunaomba Roho wako Jehova, tunaomba Roho wako Jehova, tunaomba Roho wako Jehova, tunaomba Roho wako Jehova, tunaomba Roho wako atawale ndani yetu, atawale njia zetu, atawale mioyo yetu, akili zetu, atawale akili zetu, atawale akili zetu, Atawale akili zetu.
Hakuna kinachofichika mbele zako, hakuna kinachofichika mbele zako. Mungu, Mungu wa mbinguni, nisaidie huo moyo wa kutambua, nisaidie huo moyo wa kujua, nisaidie Bwana nijue Mungu unajua yote, hata yale ambayo watu wote hawajajua, hata yale ambayo Nchi haijajua, lakini Mungu wewe unajua.
Roho
Ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana wa majeshi, ninakusihi Mungu wa mbinguni, nisaidie Bwana majeshi, nikapate kujua, nikapate kujua, nikapate kujua, nikapate kujua, nikapate kujua, nikapate kujua, nikapate kujua.
wako Mtakatifu atatuwezesha Bwana, atatuwezesha Jehova, atatufundisha njia zako, atatufundisha neno lako. Huyo mwaminifu mwachilie kati yetu, huyo Jehova mwachilie yetu, huyo Jehova mwachilie hapa.
Mungu wetu na Baba yetu, Mungu wetu na Baba yetu, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana majeshi.
Roho wako Mtakatifu, tunaita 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 Roho wako Mtakatifu, atufundishe Bwana, atuongoze Jehova, atuongoze Jehova, atuongoze Bwana, atufundishe kuzungumza, atuzungumze kusema, atuzungumze, azungumze ndani yetu, aseme ndani yetu, aongee ndani yetu, atawale ndani yetu.
Wakati mwingine nimejidanganya kwa sababu nimefanya kana kwamba watu hawajui, kwamba wale wanaonizunguka hawajui, lakini Mungu wa mbinguni nisaidie siku ya leo niweze kujua ya kwamba Mungu, mbele zako hakuna linalofichika, hakuna linalofichika, hakuna linalofichika. Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, nisaidie Bwana wa majeshi, nisaidie Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, ninapoendelea siku hadi siku nijue kwamba Mungu wa mbinguni, wewe wajua yote, wewe wajua ninayowaza, wajua ninayofikiria, wewe unajua mipango yangu, wewe unajua kuenenda kwangu, wewe unajua siri zangu, wewe unajua yote yale ambayo hata mtu mmoja hajui, kwa sababu wewe ni Mungu, hufichiki na jambo, huzuiliwi na jambo, huzuiliwi na hali, wala hakuna mahali pa kufichika.
Wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu. Bwana, hatuwezi Jehova, hatuwezi kukupendeza Jehova, hatuwezi kutembea katika njia zako Jehova, hatuwezi kutii neno lako, hatuwezi kutembea katika njia, hatuwezi kutii sauti yako. Roho wako Mtakatifu, pasipo Roho wako Mtakatifu, bali achilie mahali hapa, bali Roho wako atikise mahali hapa, Roho wako atikise mahali hapa, bali Roho wako atikise mahali hapa, bali Roho wako atikise mahali hapa.
Naomba Mungu wa mbinguni nikuhofu wewe katika hayo yote, nikuhofu wewe katika hayo yote, nijiulize Mungu anaoneje, nijiulize Mungu anasemaje, nijiulize Mungu anafikiri vipi katika hili ninalowaza, katika hili ninalotafuta, katika hili ninalonia.
Wewe ni kiongozi, wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu.
Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kujawa na hofu yako.
Baba, Baba, mwachilie Roho wako, mwachilie Roho wako, mwachilie Roho wako, mwachilie Roho wako, mwachilie Roho wako.
Mungu, ninasogea mbele zako kwa habari ya ibada zinazoendelea mahali hapa Bwana. Naomba mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye uwezo na mamlaka, Mungu wa mbinguni, ukapate kutamalaki, ukapate kuongoza.
Roho wako atatuwezesha kushinda dunia, Roho wako atatuwezesha kushinda mawazo mabaya, Roho wako atatuwezesha na wewe, Roho wako atatuwezesha kutii sauti, Roho wako atatuwezesha kutembea na neno lako.
Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana wa majeshi, Mungu wangu na Baba yangu mfalme Bwana, kwa ajili ya ibada hizi Bwana, mahitaji ya watu wako Bwana, ukakutane na mahitaji ya watu wako Bwana.
Baba, achilia Roho wako, Baba, achilia Roho wako, Baba, achilia Roho wako, Baba, achilia Roho wako, Baba, achilia Roho wako.
Tazama tena Bwana, unaijua ile nia ya moyo. Mungu, naomba ukakutane na mahitaji ya watu wako.
Roho wako atawale roho zetu, Roho wako atawale roho zetu, Roho wako atawale, Roho wako atawale akili zetu, Roho wako atawale mioyo yetu.
Mungu, naomba ukaweze kuponya watu wako katika ibada zinazoendelea hapa. Watu wako wakalifahamu neno lako, watu wako wakalifahamu neno lako Mungu wa mbinguni, wakalifahamu neno lako na kulielewa neno lako na kulitendea kazi lako neno lako Bwana.
Baba, neno lako linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Watu wakakusifu na kuabudu katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu wangu na Baba yangu mfalme Bwana, ninakusihi mfalme Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana wa majeshi, ninakusihi Bwana wa majeshi, Baba yangu na Mungu wangu Bwana wa majeshi, o mfalme Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana, o mfalme Mungu wa mbinguni, Baba yetu na Mungu wetu mfalme Bwana, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Baba yetu mfalme Bwana, o mfalme Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana, ninakusihi mfalme Mungu wa mbinguni, o Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana, ninakusihi mfalme Mungu wa mbinguni, o mfalme Mungu shemedeka Bwana, o mfalme Mungu mwenye uwezo na mamlaka, o mfalme Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ninakubarikia Bwana, ninakubarikia Bwana, ninakubarikia Mungu wa mbinguni, wastahili Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana.
Jehova, tunaita Roho wako, Jehova, tunaita Roho wako, Jehova, tunaita Roho wako ndani yetu, Jehova, tunaita Roho wako ndani yetu, Jehova, tunaita Roho wako Mtakatifu, Jehova, tunaita Roho wako Mtakatifu aishi ndani yetu, aishi ndani yetu, aishi ndani yetu, aishi ndani yetu, aishi ndani yetu. Wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu ashuke ndani ya kila mmoja, ashuke ndani ya kila mmoja, ajae ndani ya kila mmoja, ajae ndani ya kila mmoja, ajae ndani ya kila mmoja wetu, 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 ajae ndani ya mmoja wetu. Baba Jehova, Jehova, Roho wako, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, tunampokea mwaminifu, akatuongoze, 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 akatufundishe, akatuelekeze, akatuonye, atatuwezesha kulijua neno lako, atatuwezesha kuyashinda mambo ya mwili.
O asante Mungu wetu na Baba yetu mfalme Bwana, tunakubariki Bwana, tunakubariki Bwana kwa mkono unaogusa watu wako, kwa mkono unaotenda juu ya watu wako Mungu wetu na Baba yetu mfalme Bwana. Tazama tena Bwana, katikati ya miaka hii mfalme Bwana, tunaomba neema yako Bwana, ujio wetu ndani ya kanisa isiwe tu ni bure Bwana, tukatoke na jambo jipya, tukatoke na kuinuliwa, tukatoke na kitu kipya kutoka kwako Mungu wa mbinguni, tukapokee yale ambayo Bwana umekusudia, kwa maana wewe ni Mungu unayetenda.
Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, naita Roho wako, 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 naita wako, naita Roho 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 wako, ajae ndani yetu, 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 kupitia jina la Yesu, akatufundishe njia zako, akatufundishe njia zako, akatufundishe njia zako, akatufundishe kutembea katika njia ya utakatifu, neno lako, akatufundishe neno lako, akaongoze mioyo yetu, akatawale akili zetu, akatawale akili zetu.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Baba yetu, ninakubariki Bwana, ninakubariki Bwana wa majeshi, Mungu wetu na Baba yetu mfalme Bwana, ninakubariki Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana. Oh, asante Mungu wa mbinguni. Oh, asante Bwana wa majeshi. Oh, asante Bwana wetu. Oh, asante Mungu wa mbinguni. Oh, asante Bwana wa majeshi. Oh, asante Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana. Oh, mfalme Mungu shemedema, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana. Oh, mfalme Mungu wetu na Baba yetu mfalme Bwana. Oh, Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana. Oh, mfalme Mungu wetu na Baba yetu mfalme Bwana. Bwana wetu na Mungu wetu mfalme Bwana.
Roho wako Mtakatifu tunapokea mwaminifu
Oh, Bwana wetu na Mungu wetu Mfalme Bwana, ninakusihi Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu.
kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu wa Nazareti.
Oh, asante Mungu wetu. Oh, asante Bwana wetu. Oh, asante Bwana majeshi, Mungu wetu na Baba yetu Mfalme Bwana.
Kiongozi na mwalimu tunampokea ndani yetu, huyu atatuwezesha kushinda kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote.
Oh, Mfalme Mungu shika daima. Oh, asante Bwana. Oh, asante Bwana.
Kwa jina hilo tunapokea Roho wa Mungu, kwa jina hilo tunapokea ushindi, kwa jina hilo tunapokea neema ya kutii Jehova, kwa jina hilo tunapokea maarifa, kwa jina hilo tunapokea roho mpya, kwa jina hilo tunapokea kaso, kwa jina hilo mwaminifu tunatangaza ushindi usio wa kawaida.
Mfalme Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu Mfalme. Oh, asante Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mungu wetu Mfalme Bwana. Oh, asante Mungu wa mbinguni. Oh, asante Mungu wa mbinguni. Oh, asante Bwana majeshi, Mungu wetu na Baba yetu Mfalme. Oh, asante Bwana majeshi, Mungu wetu na Baba yetu Mfalme.
Kwa jina hilo Jehova tunatangaza uponyaji kupitia jina la Yesu.
Oh, asante Mungu. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba Mungu akufanye upya Jumapili hii ya leo, ukatoke tofauti na ulivyoingia. Neema ya Mungu ikakutangulie, ukawe heri machoni pa watu. Mungu akutunze, akufanikishe na kuinue kuingia katika kiwango kingine. Waliosema huwezi, sasa safari yao imeishia hapa leo. Waliosema hautafika, safari yao imeishia hapa. Ni Mungu atendaye kwa habari ya maisha yako, si vile watu wazungumzavyo au vile watu wasemavyo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema na mchana mwema.